Habari yako mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu kwenye chaneli yetu ya Dr. Ramo. Leo niko hapa kukufundisha kitu kizuri sana wewe mwanamke uweze kujua namna gani ya kutumia mzunguko wako wa hedhi ama kalenda yako kuzitambua siku zako salama, siku hatari na siku za kuweza kushika ujauzito. Lakini leo nitaelezea kwa upande wa wale ambao wanapata mzunguko ambao ni regular, mzunguko unaoeleweka. Then kwenye kipindi kinachofuata nitaweza kuelezea kwa wale ambao wanapata mzunguko ambao haueleweki. Lakini kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe hapo, lakini pia kisha ubonyeze kengele hiyo ili nitakapoweka hicho kipindi ama ilo somo jingine na jingine uwe wa kwanza kupata masomo yetu. Lakini pia chini huko kuna mengi ambayo nimeelezea na kuhusiana na afya ya uzazi. Unaweza kutembea baada ya hapa kutazama video hii ukajionea, ukajisomea na ukaweza kunufaika na vitu vingi sana. Usiondoke, narudi. Kama nilivyosema kwamba leo tutakwenda kujifunza namna ya kutumia kalenda ama mzunguko wa hedhi ili mwanamke uweze kujua siku zako salama, siku hatari na siku za ovulation ambazo mwanamke anaweza akazitumia kupata ujauzito. Kwa bahati mbaya ni kwamba wanawake wengi hawajui kutumia kalenda, hawajui mzunguko wao. Unakuta mtu anakuuliza, "Dokta, nimeingia hedhi tarehe fulani, siku zangu za hatari hapo zinaanzia lini?" Mara nyingi huwa nauliza swali, huwa sijibu moja kwa moja, nauliza mzunguko wako ni wa siku ngapi? Kwa bahati mbaya zaidi anakwambia mzunguko wako ni wa siku 4 au ni wa siku 5. Kumbe hapana, hizo siku 4 au siku 5 ni siku ambazo anaingia hedhi, ule sio mzunguko. Mzunguko ni ule ambao tunasema hivi, mfano kalenda yetu iko hivi, tuchukulie mfano huu ni mwezi Julai. Sasa mwezi Julai yeye aliingia hedhi tarehe 3, manake hiyo ndio siku yake ya kwanza ya mzunguko. Yeye ndio tarehe 1 yake ya mzunguko. Yaani kama umeingia tarehe 3 mwezi Julai, manake hii ndio ilikuwa tarehe 1 kwako. 3 ni tarehe ya mwezi wa kawaida, lakini 1 ni siku yako ya kwanza ya mzunguko. Kwa hiyo wewe hapa unaandika ni 1. Ina maana hapa utajikuta unaingia hedhi, unaingia hedhi alafu unakuwa mkavu. Unaendelea baada ya siku kadhaa mbele huko unakuja kuingia tena hedhi. Let's say tarehe 30 anaingia tena hedhi. Hii itakuwa ni siku ya kwanza ya mzunguko unaofuata. Kwa hiyo mzunguko wako umeishia tarehe 29, lakini umeanzia tarehe ngapi? Tarehe 3. Kwa hiyo wewe kujua mzunguko wako una siku ngapi, hesabu kuanzia tarehe 3 hapa ambapo ndio ulipoanzia, uhesabu jumla hizo siku mpaka tarehe 29, utapata idadi ya siku 27. Kwa hiyo huyu mzunguko wake ni siku 20 na ngapi? 27. Umehesabu umepata ni 28, mzunguko wako ni wa siku 28. Umehesabu umepata 35, mzunguko wako ni wa siku 30 na ngapi? 35. Kwa hiyo hiki nitakachokwenda kukielezea hapa ni kwa wale ambao mzunguko wao huwa haubadiliki, yani kwamba akihesabu jumla huwa zinakuwa siku labda 28 au 29 au 30, yani kwamba hazibadiliki, na zikibadilika labda inakuwa ni siku moja au siku mbili. Lakini wewe ambaye muda mwingine unakuwa ni mzunguko wa siku 35, siku 20, siku 14, siku 45, hii njia haikufai. Subiri njia nitakayoelezea kwenye somo linalofuata. Sasa unachopaswa kukifanya ni kwamba ili uweze kutumia njia hii kujua siku zako salama, siku hatari na siku za ovulation, lazima uwe na kalenda ambayo ni current, kalenda ambayo ni updated ya mwezi husika na mwaka husika. Tuchukulie mfano kama ni mwaka 2022, alafu ni mwezi Julai, manake lazima uwe na kalenda ya mwaka 2022 uende kwenye mwezi husika, mwezi wa 7. Hili zoezi unalifanya ile siku yako ya kwanza unayoingia hedhi ndio unafanya zoezi hili. Na nitafurahi sana kama wanaume pia nao watajifunza kitu hiki, watawasaidia wenza wao kukumbuka pia. Kwa hiyo unachokifanya ni kwamba tuchukulie huyu huyu kwamba ile tarehe 3, kwamba leo ni tarehe 3 ndo ameingia hedhi. Kwa hiyo anachokifanya anaandika 1 kwenye 3 pale, hii inakuwa ndio siku yake ya kwanza. Alafu atahesabu mpaka 8, yani 1 2 3 4 5 6 7 8. Usihesabu hizi tarehe bali hesabu hizi siku. Sawa eh? Kwa hiyo ina maana 8 itakuwa ni siku hii ya tarehe 10. Hapa ataandika 8. Maana yake ni kwamba tangu ameanza hedhi, mzunguko wake tangu ameuanza, hii ndio siku ya 8. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya 8. Usiangalie unaingia hedhi siku ngapi.
Baada ya hapo, kutoka kwenye 8 endelea kuhesabu 9, 10 mpaka 19. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 hapa kwenye tarehe 21. Kwa hiyo unaandika pale tarehe 10, unaandika namba 19. Maana ni kwamba kwenye mzunguko wako hii ndiyo siku ya 19 kwenye mzunguko wako. Sio, tunaelewana? Sasa ukishafika hapo, unachotakiwa kukifanya ni kwamba uwe na kalamu nyekundu, au hata kama usipokuwa na kalamu nyekundu ukiweka kichwani ni vizuri sana. Kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 8 ya mzunguko wako, sio tarehe kwenye kalenda, au kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya 8, hizo ni siku salama kwako. Ni siku ambazo hata ukikutana kimwili na mista hauwezi kupata ujauzito kama ni yule ambaye mzunguko wake ni regular menstrual cycle. Kwa hiyo ina maana kama anaingia hedhi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, keshamaliza. Kwa hiyo kuanzia ya 5, ya 6, ya 7 hadi ya 8 ni siku ambazo hata akikutana kimwili hawezi kupata ujauzito. Kwa hiyo hizi siku ni salama tunasema. Kuanzia siku ya 9 hapa, ya 10, 11 mpaka siku ya 19, hizi siku ni hatari. Ni siku ambazo zinaizunguka siku ya ovulation. Kwa hiyo ni siku ambazo unapaswa kuepuka kama hutaki kupata mimba ambayo hukuhitaji kwa wakati huo. Unapaswa kufanyaje? Kuepuka siku hizi. Lakini kuanzia siku ya 20 mpaka utakapokuja kuingia tena hedhi, let's say mwezi uliofuata utakuja kuingia hedhi tarehe 30 hapo. Kwa hiyo maana kuanzia 20 mpaka siku ile ya mwisho ya mzunguko wewe ni salama. Hapa ndipo nakutaga mtu ananiambia, "Dokta, nimekutana kimwili na mwenza wangu jana, leo nimeingia hedhi, nitakuwa nimepata mimba hapo?" Sasa unajiuliza, umeshaingia hedhi tena mimba inakujaje? Though kuna incidents huwa zinatokea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ambaye hutaki kabisa kupata ujauzito, maana yake ni kwamba chunga kuanzia siku ya 9 mpaka 19. Kuanzia siku ya 20 hizi ni salama kwako mpaka utakapoingia hedhi tena. Wewe unayetafuta mtoto, tafuta kuanzia siku ya 9 mpaka siku ya 19. Kwa nini? Humu ndimo kunamozungukwa na siku ya ovulation. Kwa hiyo nyuma huwa tunajipa siku 5, mbele huwa tunajipa siku 7. Isikuchanganye. Yaani kwenye ile siku ya ovulation huwa nyuma tunarudi siku 5. Kwa hiyo tunasema kwamba huyu mzunguko wake ni wa siku 28 tuchukulie. Kwa hiyo siku ya ovulation huwa ni siku ya 14. Kwa hiyo 9, 10 na 1 na 2 na 3 na 4. Kwa hiyo huku nyuma kuna siku 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo hizi siku ndizo siku ambazo unapaswa uepukane nazo kama hutaki kupata ujauzito ambao hukuutegemea. Kwa hiyo kwenye kipindi kitakachofuata nitaelezea kwa wale ambao wanapata mzunguko ambao haueleweki, sio regular. Nitaelezea vizuri, utaweza kujua namna gani unaweza kujilinda. Na nimegundua ni kwamba wanawake wengi wanashindwa kutumia njia za uzazi wa mpango za kisasa kujilinda kwa sababu wana hofu juu ya madhara wanayoweza kuyapata kwenye hizo njia. Pengine kasikia kwa mtu katumia amepata madhara na nikuwa unakuta ana hofu au hana elimu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele. Ni kwamba kwenye hii channel kuna mengi utajifunza, ikiwemo na kuhusiana na hizo njia nyingine, ikiwemo hata za asili za uzazi wa mpango. Asante.